The same functions.
Kamati ya Seneti kuhusu maswala ya ardhi, mazingira na mali asili imeanza kusikiliza malalamishi ya ukiukwaji wa sheria, kubomolewa kwa nyumba pamoja na kutishiwa kuondolewa kwa wakazi wa Ganda katika kipande chao cha ardhi, hatua inayodaiwa kutekelezwa na wawekezaji wanaodai umiliki wa vipande hivyo vya ardhi katika wadi ya Ganda, kaunti ya Kilifi. Akizungumza katika eneo hilo, mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni seneta wa Mombasa Mohamed Faki amesema kamati yake ilipokea malalamishi kupitia kwa mwakilishi wa wadi hiyo. Aidha, wenyeji waliotoa ushahidi mbele ya kamati hiyo wamelalamikia ukiukwaji mkubwa wa sheria unaotekelezwa na maafisa wa usalama wanaodaiwa kutumiwa na mabwanyenye kunyakua ardhi hiyo.
Hata kama ana warrant of arrest, atakana aingie nyumbani kwako kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Kama wewe mwenyewe ndio umekuwa mtu wa kuhepa hepa, ndio waweza kuja kuchukulia usiku. Lakini chifu yuko hapa, kama anajua kwamba huyu mtu hapatikani, aende kwa chifu amwambie chifu kwamba tuachie salamu kwa yule Oscar Wanje kwamba tunamtaka aje kituoni Malindi.
Tunahitaji hii kamati tusiweze kuendelea na hiyo mijadala ama huo mwendo mrefu, maana tumechoka, pesa hakuna, kila unapoenda ni pesa. Lakini kwa sababu kupitia hiyo kamati iweze kutusaidia na iweze kutupatia hizo hatimiliki.
Tumesikia ulalamishi and inshallah kazi haiwezi ishi hapa. Tunaenda again report writing. No, before we report writing, we call NLC the way forward, and after that the petitioner. Huyu mtu ame fence hapo, lazima pia akuje mbele ya seneti aseme kwa kweli ni nini ina happen hapo, lazima atasema.
Mimi nilisema Oscar Wanje, sitatoa title deed kwa watu wote, sina uwezo. Lakini katika hii hatamu yenye ambayo imebaki miaka 2, Mwenyezi Mungu ni shahidi, lazima watu wa Ganda watapata title deed, japo shamba kadhaa zenye ambazo ziko katika hii petition.
Kwingineko, mtazamaji, zoezi la kuwapa chanjo